God is the Christ. And verse 39 it says, and many of the Samaritans of that city believed on him for the saying of the woman, which testified and told me all that ever I did in Jesus' mighty name. We are going to stand up and pray in this manner. Father, in the name of Jesus, stand all our new converts and new members to active disciples of Christ this year. Let's stand up and pray. Heavenly Father, Jehovah Jireh, turn all our new converts and new members to active disciples of Christ this year. Enable them, strengthen them, Jehovah Jireh, give them the strength from above, Jehovah Shammah. Let your manifestation be seen in their lives, Jehovah Jireh. Let your presence be seen upon their lives, Jehovah Shammah. Strengthen them, show them the way, Jehovah Jireh. Prepare for them by the righteous path, Jehovah Jireh. Release your gifts unto them, Jehovah Shammah. Give them the enlightenment, Jehovah Jireh, to pray in spirit, mighty Father. Heavenly Father, Jehovah Jireh, guide them, mighty Father. Show them their ways, your ways, Jehovah Jireh. Let your presence be manifested in them, Jehovah Reba Kuzika. There is no one like you, this Jehovah Shammah, and in this year 2024, Jehovah Jireh, that these months that are remaining, Jehovah Shammah, all the new converts and new members shall be active disciples of Christ this year, all through in Jesus' mighty name we have prayed, trusted, and believed. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Happy new month. Happy new month. Thank you. I'm taking the prayer supplication, and the Bible says in Matthew 7 verse 7, ask and it will be given to you. Seek and you will find, knock and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. Or what man of you, if his son asks him for a bread, will give him a stone? Kuna mmoja mtoto akikuomba mkate unampea mawe. Haleluya. So ni wakati wa prayer supplication, usimame uongee na Mungu wako na baba yako, ule ukimwomba kitu anakupatia hicho unachomuomba anakupa. Huwezi muomba samaki anakupea nyoka. Haleluya. Huwezi muomba mkate akakupea mawe. Tafadhali simama na umwambie jambo kwa huu mwezi wa Novemba. Haleluya. So let's raise up and pray. Lord Almighty Father, we thank you. You can sit down, you can stand, you can kneel down. Thank you, my God. Lord Almighty Father, we ask you,
Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa ushuhuda. Bwana asifiwe. Ni wakati wa ushuhuda. Mko na furaha kwa nyumba ya Bwana? Mbona mnakaa mko na huzuni? Hamna smile? Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Proverbs chapter 3 verse 25 and 26. Biblia inasema, be not afraid of sudden fear, neither of the desolation of the wicked when it cometh. 26, for the Lord shall be thy confidence and shall keep thy foot from being taken. Bwana asifiwe. Usiogope, kuwa na confidence ya kukuja hapa kushuhudia Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Mungu amekutendea mambo mengi sana, si ndio? Hii wiki mzima amekulinda kuanzia last month ikaisha vizuri, tumeanza new month, hakuna shida yote ushaiona, ama labda ulikuwa na challenge fulani na Mungu akakutendea. Hii ndio wakati wako. Bwana asifiwe. Tunasikia Biblia venye inatuambia usikue muoga, si ndio? Kuja hapa. Kuna watu wengine wanaweza ongea huko, akifika hapa na anakuwa muoga, ama akifika hapa anatetemeka. Mungu amekwambia aje? Usikue muoga. Bwana asifiwe. Na ukifika hapa jua confidence yako, Mungu ameweka confidence kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wako kuja shuhudia Mungu, yule ambaye ako na ushuhuda. Bwana asifiwe. Usiogope. Wengine labda mtoto wako alifanya mtihani vizuri, kuna wengine hawakufanya. Si unasikianga before wengine mtihani imeanza, unasikia sijui mtoto alikuwa mgonjwa, sijui imehappen aje. Bwana asifiwe. Wewe Mungu amekusaidia, wako wamefanya mtihani, labda walifanyia mbali, wametravel all the way, wamefika hapa. Hiyo ni ushuhuda. Bwana asifiwe. Usiongoje ushuhuda ile ya kusema eti Mungu alinipatia gari, eti Mungu alinisaidia nikapata shamba. Anza na hizi ndogo ndio Mungu akupatie hizo kubwa. Bwana asifiwe. Karibu. Usiangalie chini. Yule ataangalia chini nitamuita. Kama hatuna ushuhuda, jipange. Hata umewekewa ngoma ya kufika hapa. Bwana asifiwe. Amen. Pigia huyo makofi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Yesu ni Bwana. Ameniokoa, amenilinda. Bwana asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Kristo ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananijua? Mnanionanga? Nani amejai niona? Si mmeniona leo. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Mwathi Muniki, kama Mama Mumbe, Mama Evans, Mama Emmanuel. Bwana asifiwe. Na nimeokoka na mpenda Yesu. Nimesikia huyu ndugu akisema watu washuhudie. Bwana asifiwe. Nikakumbuka niliingia 2000 nikapata kasimu yangu. Mtoto wake alienda, aligojeka wakibaki wiki moja waanze mtihani. Bwana asifiwe. Akapelekwa Mwingi, akaambiwa hiyo kichwa yake imefura. Bwana asifiwe. Nikakaa niwapigia simu akaniambia wamepelekwa Kenyatta. Bwana asifiwe. Saa hiyo anangojea mtihani wa class 8. Hajafanya mtihani na amepotea macho. Bwana asifiwe. Na yake imepotea ile iko na shetani. Mimi naweza sema hivyo kwa sababu Bwana asifiwe. Unaweza potea macho lakini hizi vitu siko. Bwana asifiwe. Amepotea ile ya kutolewa hizi vitu zote. Bwana asifiwe. Sasa yeye amekaa hivi, hii kitu imerudi huko ndani na wangu amefanya vizuri kibisia. Bwana asifiwe. Hiyo si ni jambo unaweza shukuru Mungu, na hakuna kitu nimepea Mungu, na mimi ni single mother. Bwana asifiwe. Na niko na kitu nashuhudiaga kwa sababu watoto wangu wako boarding. Bwana asifiwe. Na si ati nafanya kazi unaweza sema ati ni kazi nzuri, lakini kwangu ni kazi nzuri. Imenitolea watoto day school, kanipelekea boarding. Bwana asifiwe. Unaweza sema huyu mtu anafanya kazi, mimi nafanya kazi ya house girl. Bwana asifiwe. Na ninaipenda sana sana hata kushinda mwenye ako kwa ofisi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio certificate yangu. Bwana asifiwe. Na ninaamini nikikaa na hiyo nitaenda mbali. Bwana asifiwe. Kuna wimbo nilikuwa nasikia tukiimba tukiwa wadogo, tunaimba Naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, Misri sitarudi. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, naenda Kanani, Misri sitarudi. Bwana asifiwe. Mimi naweza mwambia mkumbuke huyo kazini yangu kwa maombi, kila jambo latendeka likiwa na maana. Bwana asifiwe. Lakini amepona, niko na ushuhuda kwa sababu amefanya mtihani ile ya hivi na hivi na amepita. Bwana asifiwe. Hakusoma hiyo shule, alipelekwa direct kufanya mtihani wa class 8. Hiyo sijui inaitwa yetu, ndio tunajua inaitwa KPSEA. Hiyo alifanya na amepita. Bwana asifiwe. Tuko na hakika atachukuliwa shule mzuri. Bwana asifiwe. Mimi ni mgeni kwa hii kanisa. Nafanya kazi na hapa chini panaitwa Jiu. Bwana asifiwe. Nikiwa huku tutaendelea, lakini niko na ushuhuda kwa sababu Sunday imepita tumeambiwa tutakuwa tunaenda kanisani kila siku. Tulikuwa tunaenda tuko wawili. Ukienda hii Sunday, hiyo ingine uko kwa nyumba. Bwana asifiwe. Lakini tumeambiwa tutakuwa tunaenda, lakini tutakuwa tunapeana duties. Mmoja anachelewa, mwingine anatoka mapema. Bwana asifiwe. Tutaendelea kushiriki na mtaniambia vile kanisa inaitwa. Sijui.
Bwana asifiwe. Mgeni wetu, jina ya kanisa ni Heaven on Earth International. Usishangae ni ndogo, ni international. Bwana asifiwe. Unaona hadi tuko na overflow huko, wengine wamekaa juu ya kujaa. Bwana asifiwe, umekaribishwa. Ni wakati wa ushuhuda. Umekaribishwa. Pigie Pastor Esther makofi.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nimesimama kushuhudia ukuu wa Bwana. Ninashuhudia mtoto wangu alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wanafanya hiyo mtihani ya KPSEA. Ninashukuru Mungu kwa sababu shetani ashindwe. Nashukuru Mungu kwa sababu alifanya mtihani na karudi, na niko na imani amepita. She will be the best in Jesus name. Amen. Nimesikia huyo dada akishuhudia nikasema sometimes we may assume and it is good to testify. Nikishukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja. Hebu jishike hivi useme I'm blessed. Asubuhi tukiomba hapa, Roho wa Mungu alinenea vizuri, akaniambia mataifa yanatungojea. Kwa hivyo wewe ulale, uamke mapema, ujue, sema mimi na ujiite jina, mimi Esther, mataifa yananingojea. Naulize, mataifa yananingojea nikiamka saa 1. Mataifa yananingojea pastor akikuja hapo mapema kulia, ati nani atamchallenge. Mataifa yananingojea nikikaa aje? Nataka ujiulize, mataifa yananingojea nikikaa aje? Hebu jiulize hiyo swali. Nataka kusikia sauti, mataifa mimi Esther yananingoja nikikaa aje? Kwa sababu lazima ukuwe na formula ya kungojewa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe. That is the message. Hiyo niliona mpaka nikasikia, nikauliza, kai tuna Mungu, mataifa yananingoja, mataifa yanakungoja. Do something. Sema something must happen. Lazima sasa kama kuna taifa, mataifa si mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. So that is message yenye imefika nyumbani, ujue mataifa yanakungoja. And your church is Heaven on Earth Church International. Hallelujah. Praise God. Kwa hivyo tukaze kamba, hiyo ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukaze kamba ili tuweze kutimiza. Hiyo ndio ushuhuda yangu.
Bwana asifiwe. Bado tuko na ushuhuda mwingine. Mesha, naona ana smile, hawezi kosa ushuhuda. Mtu yote ana smile ako na ushuhuda. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Praise God, church. Praise God zone again. Okay, my name is Meshack Lemaiyan.
Nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nina ushuhuda mbili, moja ni mrefu na nyingine ni fupi. So ushuhuda ya kwanza, mimi ningependa nimshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa akinipigania, amekuwa akiniongoza hadi sasa hivi. So nilikuja Nairobi nikiwa peke yangu, nikaajiriwa. Nilipoajiriwa, so nikapata nafasi kwingine, nikaambiwa uko na nani mwenye unajua unaweza muita achukue nafasi yako. Nikamuita brother yangu mmoja akachukua nafasi, mimi nikaenda kwingine. Pia tena mwingine brother yangu, tena nafasi ikatokea, wakaniuliza uko na nani mwingine tena, nikaita brother yangu mwingine wa pili akachukuliwa. So tukakuwa watatu. So mimi namshukuru Mungu, mahali nimewekwa saa hii, hii assignment mpya, so nimeongezwa salary yangu. Salary yangu iko mara mbili ya vile yenye ilikuwa. So everything is double double. So ndazidi kumshukuru Mungu. Ushuhuda wa pili, nyumba ambayo tulikuwa tunaishi, tulikuwa tukiishi watu watano. Lakini Mungu amenisaidia sasa hivi tuko na nyumba yetu. Licha ya kuwa tulikuwa tumepata pesa, but tulienda tukaongea na landlord. Hiyo nyumba ilikuwa ikijengwa nikiiona tu, nimekuwa nikiitamani hiyo nyumba. So hatukuwa na pesa, tukasema acha tuende tuongeleshe landlord atukubali, alafu tutampea pesa salary ikiingia. Na ni kweli tulienda tukaongea naye, akatuambia nyinyi muingie, haina shida. So namshukuru Mungu kwa hayo yote ambayo amenitendea. Na mbarikiwe.
Kuna shuhuda ingine ambayo tumemaliza, zingine zikiwa za next Sunday, si ndivyo? Haya, harakisha, harakisha.
Amen. Bwana asifiwe. Okay, yangu ni kushuhudia ya kwamba okay, kwa Christianity, amen, ni kuwapatia imani katika saa zile uko katika Yesu usikufe moyo. Unaomba na unaamini. Okay, like when I'm praying, kwa maombi yangu na venye naamini, I always pray and I declare the scripture. Nasemanga as in like when I'm praying, I mention the scripture. Nasema I will not die, but I will live to declare the goodness of the Lord in this land of the living. Na maombi inafanyanga kazi because what you say inaendanga mbele na inakufanyia kazi. Kuna siku nilipata attack. I was in the bathroom and it was a very bad attack. Like hakuna kitu ingeniokoa, only Jesus. So when I was in the bathroom nikashikwa na attack, like breath ikaenda kabisa. So singeweza hata kutoka niite Esther, singeweza kutoka niite mtoto. Nikasema akili yangu ikaniambia nikitoka wanione venye niko, they will fear. So what I did, nili silence. I could not even say the name of Jesus, but in a second nilipiganiwa, nikarudi normal. Nikasema this is the prayer that I always pray. So when you believe in Jesus, usikuwe na fear yoyote. Hata when you are attacked, just stand still and God will be with you. Amen. Yangu ni kushuhudia cause niliona uhai imemanifest. It's announcement time. You shall be announced. Announcement number 1. This week we shall have Kingdom Advancement Prayer on Wednesday. Time will be 5 p.m. Thursday shall be our midweek service. Time will be 5 p.m. Saturday shall be soul winning section. Time from 9 a.m. till 11 a.m. And in the afternoon we shall have choir practices in Jesus' mighty name. All members, announcement number 4, all members are encouraged to participate in church projects such as buying church instruments, chairs, and painting of the church. Announcement number 5, additional announcement, we are having a home fellowship.